Hello, what's up everybody, watu wa watu, watu wa people. Jina langu naitwa King Mohamed. Karibu sana kwenye Get to Know. Kama jiunge mara kwanza, minya maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili kwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana Harmonize pamoja na Mwijaku siku ya leo wameweza kuingia Insta Live na kuweza kubishana au kueleweshana kuhusiana na post ya jana ya Harmonize ambayo amepost katika ukurasa wake wa Instagram, ambayo inamaanisha kwamba Mungu ana jinsia ya kike kwa asilimia kubwa au Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Na Harmonize na Mwijaku siku ya leo waliweza kueleweshana kwa namna gani Harmonize amefanya kitu cha namna hiyo, na haya ni baadhi ya mawazo ya Mwijaku pamoja na Harmonize kuhusiana na posti ile ya Harmonize kusema kwamba Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Baada ya hapo nitakusomea barua hiyo ambayo Harmonize alipost katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa tumsikilize Harmonize pamoja na Mwijaku wakati wakiwa wanazungumza Instagram Insta Live.
Mwanamke hawezi kubeba mimba bila kupewa na mwanaume. Na mimi nimekubaliana na wewe kabisa, lakini pia nikakwambia pia hata mwanaume hawezi kumpa mwanaume mwenzie mimba au kujipa mwenyewe mimba, lazima ampe mwanamke.
Eh. Mm. Ndio. Eh.
Kwa hiyo it means kwenye production, upatikanaji wa binadamu yoyote unategemea pande zote mbili. Uko sahihi kabisa, lakini sasa tushafanya upatikanaji sasa, sawa, mwanaume ndo amempatia mimba mwanamke, tukiwa tunakubaliana kwamba hamna mwanaume ambaye anaweza kubeba mimba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo jukumu la mama mwanamke ni kubeba mimba, jukumu la baba ni kutoa kutoa kufanya hiyo production ili mimba ipatikane.
Mm. Mm.
Lakini mimba sio mwanadamu. Sasa mimba ni mimba, sio mwanadamu, hajakamilika kuwa mwanadamu. Tunakubaliana na hilo au hapana?
Mimba ndio sosi ya ile, sikubaliana nalo kwa sababu mimba, ujauzito ndio sosi ya binadamu.
Sawa. Sasa ujue mtu anaweza kuwa na ujauzito mwezi na akatoa, au miezi miwili na akatoa, sio binadamu tayari.
Sasa hiyo hiyo sasa si roho ya mtu, uuaji wa mtu huo tena utaingia kwenye mamlaka ya mtu ya kwenye uuaji wake.
Ni fact. Kwa hiyo ina maana mwanamke anatakiwa awe na roho nzuri, aridhie, apitie mateso miezi 9 ndo mwanadamu apatikane. Kwa hiyo hata baba ukimpa mwanamume, nisikize Mwijaku, subiri, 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 subiri.
Nani na nani alokuambia hapo hapo? Na nani alokuambia miezi 9 ni mateso? No, nataka kukimbia.
Subiri, subiri basi Mwijaku.
Nani alokuambia miezi 9 mateso?
Subiri basi.
Nijibu hicho kwanza.
Subiri basi. Subiri kwanza.
Alokuambia miezi 9 mateso nani?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba baba ukishafanya production na mama akapokea, lakini pia mama anatakiwa aridhie kwamba bwana, hii mimba nikiamua natoa au na miezi.
Ndio.
Kwa hiyo ni maamuzi yake sasa, ni maamuzi yake, akip apatikane mwanadamu au atoe apatikane mwanadamu.
Ehe. Au wawe muuaji, na wauaji tunao.
Ndo narudi pale, sawa sawa, hey, ndo narudi pale pale kwamba a human being, Mungu alotuumba sisi kwa asilimia kubwa ana mahusiano makubwa sana, au anaweza akawa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo ana make decision binadamu apatikane au asipatikane, according to ulichokisema, according to ulichokisema.
Mm. Huwezi kumake decision. Ngoja nikwambie, mwanamke huwezi kusema biologically kikiingia ujauzito hutaki kutoa.
Kingine, okay, Mwijaku, Mwijaku,
Hata mfano wewe hapo, wanaume wanaojibadilisha kutoka kwenye wanaume kwenda kwenye wanamke wanafanya vile ni makosa. Kwa hata mwanamke akisema atoe mimba ni makosa, anajipa laana, anajipigia maamuzi.
Kweli kabisa nakubaliana na wewe, sawa sawa sawa, mimi nakubali.
Kwa hiyo kusema kutoa au kukipu ujauzito sio yeye, ni Mungu ndo anaamua huu ujauzito uwepo. Hakuna mwanamke anaweza kusema ujauzito unataka mtoto azae. Who is she? Hamna anaweza akasema hivyo. Ni Mungu anaamua huyu mtoto atakuwa mwanaume. Kwa nini mwanamke ajui mtoto ni mtoto aina gani? Watu wanaenda kwenye ultrasound wanaangalia, wanaambiwa mtoto wa kike, lakini akizaliwa mtoto wa mwanaume.
Wewe unahisi mwanaume anajua? Wewe unahisi mwanaume anajua kwamba huyu mtoto ni aina gani nilompa huyo mwanamke?
Eh? Hakuna anayejua. Hiyo ni siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu. Nakubaliana na wewe kabisa, nakubaliana na usi
Ila sosi ya mwanamke uwepo wake ni mwanaume.
Mwijaku, Mwijaku, nisikize Mwijaku, nisikize Mwijaku.
Mm.
Unajua hapo umenivuruga vuruga, ulishaingia kwenye mtego, ulishaingia ushaelekea kuamini kwamba kwa kiasi kikubwa kwa hiyo umekuja umevuruga vuruga.
Hapana, wewe unataka kujikuta kwenye mtego wa kijinga.
Sasa nisikilize, tunaongea tuongee kwa fact, kwa sababu hapa dunia nzima inatutazama na what we are talking is very sensitive.
Mm. Sawa.
Tunachozungumza ni very sensitive.
Mm.
Tunaamini kabisa wote sisi tunaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kupitia migongo ya wazazi wetu ambao ni mwanamke na mwanaume.
Ndio. Mm.
Kama ulivyosema, natakiwa mchango utoke kwa baba kwenda kwa mama, na mama upokea, kisha upokea inakuwa ni mimba, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini swala kutoka kwenye mimba kufanya maamuzi kwamba hii mimba apatikane binadamu, Inakuwa ni jukumu la mama tu peke yake, na ndio maana akitoa sikiliza, sawa, Mungu kazi yake ni kuumba, lakini kuna binadamu pia.
La Mungu sio la mama. Ndio hiyo, ndio Mungu anaumba kupitia binadamu.
Mwijaku, nisikilize, Mungu kazi yake ni kuumba, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kwenye kuumba ndo maana kuna watu wanaua, ndo maana kwamba bwana, ukiua, ukitoa mimba ni dhambi, utachomwa kwa sababu umeua, si ndio?
Eh. Mm.
Lakini pia ni jukumu lake sasa mama kwamba okay, mimi niko tayari ku accept hiyo dhambi.
Mm.
Akiaccept hiyo dhambi, akupata kuwa na mwanadamu tena. Kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu anamwamini mwanadamu, anamwamini mwanamke, ndio maana amempa hilo jukumu. Si kama unanielewa? Kwa hiyo yani jukumu la kusema bwana, leo Mwijaku apatikane, azaliwe asizaliwe, alikuwa la mzee Mwemba, alikuwa ni mama yako mzazi, alisema bwana, mimi na mimba.
Kuelewa.
Mateso aliyopitia, okay, tuseme mateso, tuseme furaha, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake, na Mungu wake.
Ndio maana hapo hapo dini vitabu vikasema mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho.
Hey.
Umeona tofauti hapo? Yeye mwanamke kazi yake kupewa kila kitu.
Sasa ilivyo ni kwamba hapana. Sasa hiyo ndio mentality, colonic mentality ambayo tumekuwa nayo, tumezaliwa nayo na mpaka tunakuwa nayo. Hivi kwa mfano Mwijaku, let's just make a normal sense. Leo hii wewe una maendeleo, unajisifia una maendeleo sana, lakini mi naamini kwa kiasi kikubwa maendeleo yako, nikutolee tu mfano, maendeleo yako wewe mwenyewe unakuwa unatuwekea hapa Instagram, unaambia bwana, mke wangu amenifanyia hivi, mke wangu amefanya hivi bwana, mke wangu ameshiriki kwenye hichi, ameshiriki kwenye hichi. Usikute wewe umeshiriki kwenye maendeleo yako 100%, mke wako ameshiriki 50%. Lakini just imagine mke wako angekuwa amejengewa confidence tangu anakuwa, tangu yuko mdogo, kwamba wewe unaweza ukafanya 100%, ungekuwa na magorofa matatu sasa hivi. Uongo kweli? Kwa sababu sikiliza sasa, sio hawezi, kwa nini asiweze?
Mungu sasa mwanamke hawezi. Mm.
Kwa nini hawezi 50% kufanya?
Kuna vitu mwanamke biological.
Anaweza, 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 lakini ni kwa sababu gani? Colonic mentality ambayo tumejengewa, huenda misingi yetu ya dini, huenda wazazi wetu, mababu zetu waliopita, tumejengewa kwamba mwanamke kuonekana ni extra human.
Mm.
Kwa mwanamke akishakuwa na mwanaume anajiona amemaliza, kwamba mwanaume wangu atafanya hivi na mimi nitamsaidia tu vitu vidogo vidogo. Lakini imagine mwanamke wako angekuwa anajituma kama unavyojituma wewe, leo hii na yeye angekuwa anapita huku, anapita huku, of course ungekuwa na maendeleo mengi sana, tungekuwa tuko mbali sana, tungekuwa tuko mbali. Uchumi wako uliokuwa nao wewe, ungekuwa unavyo fight na mke wako angekuwa na fight hivyo hivyo, ungekuwa ni tajiri mkubwa sana sasa hivi. Unakubali ukubali?
Mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya biologically.
Kama nini?
Mungu
Kama nini?
mwanamke itabidi abebe mimba. Akibeba mimba kuna kazi atafanya, ataenda leba. Saa ngapi atafanya hizo kazi?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo Mungu amemuumba hivyo kwa sababu kuna vitu vitamfanya asifanye kazi hizo. Atatafuta saa ngapi?
Sasa ngoja, hapana,
Mwanaume wewe kaza kutia mimba, then Mungu amekupa ule kwa jasho. Kwa hiyo wewe utakuwa sahihi kutafuta na kupambana. Mwanamke akiwa na ujauzito atabeba magunia, atakwenda kubeba mzigo, atakwenda kufanya kazi.
hapana.
Tumbo hili hapa, anaingia leba, inabidi akae ndani.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie basi, ngoja basi, ngoja tuzungumze basi, tuzungumze sasa.
Saa ngapi atafanya wajibikaji? Kwa hiyo Mungu alimuumba hivyo mwanamke awe dependent.
Basi ingekuwa hivyo basi mwanaume asingeumwa. Wewe hujawahi kuumwa ukalazwa?
Sasa kuumwa mara moja moja huko na wewe kuumwa, tunazungumza
Kwani kuzaa, kwani mimba? Sasa Mwijaku zungumzi kwa tatizo.
sasa unaleta vitu vidogo vidogo, unaleta vitu vidogo vidogo.
Sasa Mwijaku tuzungumzi kwa fact. Unapo sasa nisikilize.
Mimi naongea kwa fact. Mwanamke akizaa, haya tuaje fact. Kila mwezi mwanamke lazima aumwe tumbo,
Sasa sikiza nikwambie sasa. Ngoja nikwambie sasa.
ataweza kufanya kazi?
Hapo ndo basi nisikilize sasa. Ndo ukitaka ujue kwa kiasi gani mwanamke ni special, na ndio maana nakwambia usijifananishe na mwanamke, kwa sababu mwanamke licha ya ubora wake wote, lakini kila mwisho wa mwezi lazima aende siku zake, lakini still ana make it.
Unajua
No, tatizo Mwijaku, nikiwa nazungumza unanikatisha kama tunazungumza ubishi wa mpira.
unajua kuhusu siku zake. Haya, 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 maliza, maliza, maliza na mimi niongee.
Nikiwa nazungumza, sikiliza fact hapa, tubishani mpira.
Haya, maliza, haya, maliza.
Sawa, iko hivi, colonic mentality zinatuaminisha na zimetufanya tuone kwamba mwanamke ni kiumbe wa pili baada ya mwanaume, na hiyo kwa namna moja ama nyingine inarudisha dunia nyuma. Tungekuwa tunaamini kwamba mwanamke anaweza kufanya chochote kama tunavyoamini sisi, kama ilivyo, tungekuwa dunia iko mbali sana na tungekuwa tuna maendeleo sana. Na hata mwanamke anapozaliwa anajua kabisa mimi nina jukumu la kuchange the world, natakiwa nifanye chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya. Swala la kwenda hedhi mwisho kila mwezi ni kitu cha kawaida. Mwanamke anaingia hedhi siku zake, lakini pia sio anafanya kazi. Swala kuwa na mimba sio kwamba mwanamke anakuwa na mimba miaka yote. Mwanamke anakuwa na mimba miezi 9, anashika mimba, anajifungua, anazaa mtoto, then anaendelea.
Mnapanga, mnalea mtoto, amekuwa miaka 3, 4, mnakuwa na mtoto mwingine. Sio kwamba akishika mimba anakuwa anashika mimba ndo forever, ni uongo. Hapana, iwe hivyo. Ni sawa tu na mwana sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza.
Katika mwaka miezi 9. Haya.
Ni sawa tu na mwanaume leo hii, unaweza ukawa una afya bora na familia inakutegemea, lakini ukapata tatizo ukaumwa. Unavyoumwa unakaa, kuna watu wana familia zao wanaumwa, wanakaa hata miaka 2 wako hospitali, wanahangaika mahospitalini wanaumwa, si umeelewa? It's the same tena, afadhali hata mwanamke ambaye ugonjwa wake anakuwa anaupangilia, bwana, sasa hivi nataka nishike mimba tuzae mtoto. Mwanaume anapata ugonjwa, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Wewe Mwijaku unaongea hapa kwa sababu ni mzima, unaweza ukapata ugonjwa wa dharura. Mwanamke wako mimba tuwezi kuhesabu kama ni ugonjwa, ni ugonjwa ambao anapanga kwamba unajua nini, sasa hivi tuongeze mtoto, kwa atapanga kazi zake, bwana, sasa hivi najisikia kuzaa, tuzae mtoto. Kila mwanamke yote na anaishi na mwanaume ambaye yuko na akili timamu. Colonic mentality zinatufanya tuamini kwamba mwanamke ni kiumbe, ni second, lakini kiukweli kabisa kama Mungu sio mwanamke, as my human being opinion share, basi kutakuwa kuna siri nzito sana between mwanamke na mwanaume, na mi naamini kabisa waloleta hii mentality wanaijua hiyo siri, lakini sisi binadamu tumeumbwa selfish, inategemea tuna nani kwenye mpini kwa wakati huo, sio kama unanielewa vizuri.
Niruhusu na mimi niongee sasa. Na mimi
Walijua, ngoja sijamaliza, sijamaliza.
eh,
Jua kabisa, na ndio maana leo hii kama kwenye dini yetu ya Kiislamu, I'm sorry, sitataka kuingia sana mambo ya dini, najaribu kushare to my opinion, lakini ameruhusiwa mwanaume kuwa na wanawake wanne. Ukiangalia kwenye wale wanawake wanne, kwa nini wanne? Uweze kuwa na mfupi ukitaka, uwe na mrefu pia ukitaka, uwe na mwembamba ukitaka, uwe na nene. Kwa hiyo umejitosheleza. Swala la rangi mweupe na mweusi inategemea tu na culture, nature ya sehemu uliopo, tegemea nature uliopo. Ukiwa Afrika, ukiwa Europe, mambo bana, nataka mweupe ni weupe, rangi inatokana tu na nature uliopo. Lakini wanne manake ni mrefu mmoja, mfupi mmoja, mwembamba mmoja, mnene mmoja, sio tano wala sio watatu, ni nne hiyo. Hii nimepigwa hiyo kwa mwanaume.
Niruhusu na mimi niongee. Niruhusu na mimi niongee.
Sijamaliza, sijamaliza, sijamaliza. Kwa hiyo sasa nimetumia very human sense kuangalia tu kiasi gani huenda, ndio maana nikasema pengine kwa kiasi kikubwa, pengine manake ni labda, huenda ikawa Mungu ana mahusiano ya karibu kabisa. Kama Mungu angekuwa binadamu, ningesema basi ni mwanamke, si kama unanielewa. Sasa na wewe nakuruhusu uongeshe mambo jibu.
Nimekuelewa. Naomba nijibu hoja zako. Haya, ngoja nijibu.
Sawa.
Nianze hoja yako ya mwanzo kusema kuwa mwanamke ile imeumbwa kuenda leba, kufanya nini, naye mwanaume pia unaweza ukaumwa, sawa. Nimesema mimi naweza nikaumwa, lakini namna mwanamke, kwa nini Mungu alisema mwanamke ni kiumbe dhaifu, ambaye ni mwanamke ni mtu ambaye mwanamke anamtegemea mwanaume.
Mwanamke nini?
Kwa jini yangu mimi, mwanaume kuna vitu, mwanamke kuna vitu hawezi kuvifanya, manake ana udhaifu.
Mwanamke nini? Hebu rudia tena, rudia tena, rudia. Mwanamke nini? Wewe umesema Mungu amesema mwanamke ni nini? Kiumbe dhaifu.
Sio Mungu. Mungu mwenyewe amesema arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, manake mwanamke hawezi kujiongoza mwenyewe, ni dhaifu. Kama huwezi kujiongoza, manake ni dhaifu. Kwa hiyo unapokwambia ni dhaifu, arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, manake kama huwezi kujiongoza una udhaifu, na huo udhaifu mwanamke Mungu amemuumbia.
Semaje?
Tunakuja kwenye kuumwa, kuingia leba miezi 9. Huwezi kusema tu nitaamua sasa hivi nitaingia leba, ukitoka leba kuna uzazi. Umenielewa? Hizo ni zote activities za mwanamke.
Unajua
Ngoja nimalize. Wewe uliongea nilinyamaza. Ngoja nimalize.
na umenihuzunisha sana.
Ngoja nimalize. Ila kwanza. Ngoja nimalize. Nakuja pointi yako ya pili.
Umenihuzunisha mno.
Mimi nafuata aya. Pointi yangu ya pili, wewe umekufuru. Umekufuru kwa sababu tayari umeanza kuchambua uumbaji wa Mungu. Wewe kama mtoto wa Kiislamu inabidi utoe shahada tena, kwa sababu umeanza eti, ngoja nimalize.
Yaani kwamba
Wewe umekufuru kusema huenda Mungu akawa mwanamke. Kwa nini umemfananisha Mungu na kitu ambacho kina changamoto ambacho hakiwezi kujiongoza? Ni kosa umefanya. Kwa hiyo wewe hapo tayari ukimchunguza umeweka dhana ya kumchunguza Mungu kwa imani yangu, maana yake huamini hata sheria alizokuweka. Kwa hiyo hilo kwanza unatakiwa ulitaji, utoe tena shahada. La mwisho, unaposema kuwa Bwana Mungu Nani mwanamke ana mahusiano ya karibu sana na Mungu kutokana na lifestyle na tunazoishi nayo.
So lifestyle bana, na usichanganye vitu bana.
Anakuwaje na kwa nini
Reality, sema reality, sio lifestyle.
si ndio lifestyle ndio reality tunayoishi, ndio maisha yetu tunayoishi ya kila siku. Kwa nini usiseme Mungu ana mahusiano karibu na mwanaume? Kwa sababu kama mwanaume ndo anasababisha mwanamke apitie production fulani au apitie maisha fulani, kwa nini useme mpaka umewaza kumdogosha? Maanake tayari unaiambia jamii kuwa Mungu ni kitu ambacho dhaifu. We ni mtoto wa Kiislamu. Kama Mungu kwenye Qur'ani alishasema mwanamke kuna vitu hawezi kufanya, maanake wewe umemrejesha Mungu kumdogosha na kitu kidogo. Maanake sasa unawaambia watu wasimheshimu Mungu, sema kama Mungu amemfanyisha na mwanamke, kwa hiyo Mungu ana siku zake. Kama Mungu amefanya hivyo, basi Mungu atakuwa anakwenda leba, anabidi alee, anyonyeshe. Uone unamdogosha Mungu?
Sasa Mwijaku, kujua mimi kwako na wewe una akili nyingi sana, lakini leo umeniangusha sana.
Hapana, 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 hapana.
Kwanza, okay, anyway, sitaki kucheka. I have to be very serious ninapo explain hichi kitu. Sitaki kucheka. Si internet yako imegoma. Unanisikia vizuri?
Mimi nakusikia vizuri mno.
Sawa. Kwanza, in a normal sense, unanisikia? In a normal sense, kabla tujaenda kwenye vitabu vya dini vinavyosema, in normal sense it's shame on you. Tena wewe ndio utakiwa kama Muislamu useme astaghfirullah, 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 na useme ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kama wewe ni Muislamu, huwezi kuita mama yako alokuweka tumboni miezi 9 eti kitu kidogo. Ayu, unatumia akili, kitu kidogo
Ah, wewe kwako unakiona kikubwa, kwa Mungu ni kidogo.
yani. Kwao ni kwa Mungu au kwako wewe, tuelewane.
Mungu kumbebesha mimba, kuingia leba, kujifungua ni kitu kidogo sana kwake hicho.
Ah, ah. Yani ninachomaanisha
Na ndio maana Mungu bado akamwona mwanamke ni dhaifu, akamwambia wewe mwanamke utaongozwa na mwanaume, kwa sababu anajua mwanamke ana udhaifu.
Mwijaku, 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 naomba unisikilize, naomba unisikilize Mwijaku, naomba unisikilize.
Na kusikiza vizuri mno.
In a normal sense, kabla sijaenda kwenye vitabu vya dini ambavyo ndo nitakujibu jibu lako vizuri. In normal sense, wewe kama ni Muislamu uliyekamilika, inatakiwa umuombe maghfira Mwenyezi Mungu, useme nimekosea, kwa sababu huwezi kusema Mungu ni yani mtoto eti mwanamke ni kitu kidogo. Kwa nini mwanamke kitu kidogo, mwanaume kitu kikubwa? Cha kwanza. Lakini cha pili, Qur'ani hiyo hiyo au kitabu cha dini ulichokizungumza ambacho kimesema kwamba mwanamke ni kiongozi kwa mwanaume. Sina uhakika na aya yako ulikomalizia.
Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke.
Ah, sawa sawa sawa. Okay. Kitabu hicho ulichozungumza sina uhakika kama ni Qur'an kwa sababu sijui vizuri Qur'an.
Hiyo ni Qurani.
Inawezekana mwenzangu kawa unajua zaidi. Qur'an hiyo iliyosema kwamba mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke kwa sababu mwanamke ni dhaifu, hajui chochote, inatakiwa aongozwe, si ndio?
Naam bana, kama ulivyosikia, hayo ni maoni ya Harmonize pamoja na Mwijaku wakiweza kuzungumzia jinsi uumbaji wa Mungu ulivyokuwa. Jina langu ni Toa King Mohamed na hii ni In The Box Get to Know. Kama mjunga mara kwanza, usahau kusubscribe, kulike na comment. Utakuwa umetisha na pia follow kwenye social media kama Instagram pamoja na TikTok, tunapatikana kama King Mohamed underscore au get underscore to know. Tucheki huko, utakuwa umetisha mpaka next time. I'm out, ciao.